Hivi leo watu wenye majumba yao, kama sio kukaa kwenye nyumba za kupanga na kukataliwa kwenye zile nyumba, wasingekuwa na majumba yao.
Amen. Amen. Kabisa.
Lakini kwa sababu ndani ya yale majumba ya kupanga walikutana na vitimbi vya ajabu.
Amen. Vingi.
Mwenye nyumba anakuambia ukifua usimwage maji hapo, usimwage maji hapo.
Hapo. Kabisa.
Na ukiangalia eneo la kumwaga maji ni hapo nje tu, maji yanafyonzwa na ardhi, lakini anakuambia usimwage hayo maji, unataka niyapeleke wapi?
Amina. Hapo.
Manake anakuambia ondoka.
Hapo sasa.
Na ile anapokuambia vile, anakufundisha kwamba na wewe ufikirie kuwa na pakwako.
Kabisa. Yes. Kabisa kabisa, wamama mngesindikiza na vigeregere vizito kwa Yesu.
Sema amina mpaka adui asikie.
Amina.
Watu waliokutana na wenye nyumba wa Samaria, wazuri, walokole, hawajengi.
Hapo. Hapo. Ni kweli.
Hajengi. Mwenye nyumba unaishi naye kama mama mzazi, kama mama mkwe, haujengi. Lazima mwenye nyumba awe na vituko.
Yes.
Akija amevimba, amefunga geti, wewe unaruka ukuta. Sasa hapo ndipo anakufundisha baada ya hama, tafuta kwako. Sema amen.
Amina.
Sema amina.